Moyo wa mwanamke huwa haudanganyi. Kaka yangu, ikifika kipindi mkeo akaanza kupambana kuondoka kwenye maisha yako na wewe ukaanza kupambana ili abaki kwenye maisha yako, na kuhakikishia utaumia sana. Utaumia sana zaidi ya sana, kwa sababu moyo wa mwanamke huwa haudanganyi. Ikifika kipindi mwanamke akawa hakuhitaji tena ndani ya moyo wake, atahakikisha anakufanyia kila aina ya jambo ili ifike mahali wewe uamue kumwachia tu aende, ukubali tu kumwacha aende. Kadri unavyozidi kupambana ili abaki kwenye maisha yako, na yeye ndivyo atakavyokuwa anazidisha maumivu kwako mpaka tu ukubali kumwachilia aondoke. Nakwambia ukweli, huo muda ambao unapambana kung'ang'ana ili mwanamke abaki kwako, na kuhakikishia unatengeneza maumivu makubwa sana ambayo yatabaki ndani ya moyo wako, kwa sababu hata kama utafanya nini, huyo mwanamke ataondoka tu. Yaani ataondoka tu. Kama tu moyo wake umekukataa wewe, utapambana sana, utashindwa. Utashindwa. Mwanamke upande wake wa pili unatisha sana. Mimi nawaombea wanaume wengi sana msije mkaukuta huo upande wa pili wa wanawake. Yaani ufahamu upande wa pili wa mke wako, I say utamuogopa sana mwanamke. Baadhi ya wanaume wananielewa. Tena wanawake wanakujaga kufanya mambo ya ajabu ambayo wewe hukuwahi kuota hata siku moja, hata kwenye ndoto tu, kwamba mke wako atakuja kukufanyia. Yaani mke wako anaweza kuja kukuonyesha picha ambayo hata wewe hukuwahi kumfikiria kama yuko hivyo. Yaani vitu atakavyokufanyia hata wewe utakuwa huamini kwamba huyu ndio yule, kwa sababu wewe ulimuweka kama mwanamke fulani mwenye roho nzuri, lakini mwanamke anaweza kubadilika kuwa chochote muda wowote. Na kuhakikishia kaka yangu, usipambane kumbakiza mwanamke kwenye maisha yako, hasa hasa ikifika kipindi yeye akianza kupambana kuondoka kwenye maisha yako. Kwenye hili haijalishi wewe ndo uliyemkosea au yeye ameamua. Kaka yangu, hata kama wewe ndo ulimkosea, ikifika kipindi mwanamke akasema mimi sitaki kuendelea na wewe, wewe ukaendelea kung'ang'ania abaki kwenye maisha yako kwa sababu unahisi unaweza ukarekebisha makosa uliyomtendea, utaumia sana. Atakupa adhabu kubwa mno na bado hawezi kubaki kwenye maisha yako. Na hata kama amefanya tu maamuzi yeye mwenyewe ya kuondoka kwenye maisha yako, bado ataondoka tu. Kaka yangu, utakaa chini, utajielezea, utalia machozi, utasema watoto wetu angalia, watoto wetu watakosa nini. Utaelezea kila aina ya kitu unachokijua wewe, na bado mwanamke atachagua kuondoka kwenye maisha yako. Wako baadhi ya wanaume walifanikiwa kuwatuliza kwa muda, wakafikiri huyu mwanamke ameelewa. No, mwanamke hawezi kuelewa. Moyo wake tu ukitaka kuondoka kwako, na yeye anakuwa katika vita kati ya yeye na moyo wake. Moyo wake unamshinda kabisa, anaona hapa mimi siwezi kubaki. Wewe unapambana kumwambia vitu vizuri, kumfanyia vitu vizuri, pengine ulikuwa unamkosea, unaanza kujirekebisha. Pengine hata hamna ulichokuwa unamkosea, unaanza tena kujipendekeza, unafanya kila aina ya kitu unachotamani kuona labda hiki ataona nikimfanyia ataridhika abaki. Bado ataondoka tu. Ataondoka. Huwezi kuamini, mwanamke ni mtu mwenye roho mbaya sana, tena zaidi ya sana. Na ndio maana mlisikiaga ule msemo unasema, mchawi awe mwanaume, mchawi akiwa wa kike mtaisha. Yaani hiyo kauli ni ya ukweli kabisa. Baadhi ya wanaume bado hamjawahi kushuhudia upande wa pili wa mwanamke. Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi hizi ni stori za jaba, unaweza ukahisi hivi vitu havipo, lakini amini usiamini, wako wanaume wenzio walishuhudia mambo ya ajabu kwenye maisha yao. Mwanamke atakufanyia kila aina ya jambo. Si unaona sasa hivi unapambana kumbakiza, kila siku atabuni mbinu mpya ya kukuumiza mpaka siku unakubali kumwachilia aondoke kwenye maisha yako. Atakuachilia maumivu makubwa sana. Atakuachia maumivu makubwa sana, utashindwa kusonga mbele na maisha yako. Kaka yangu, kuna wakati mimi nikiongea vitu huwa vinaonekana havi make sense, unaona kabisa huyu dada hajielewi, lakini mimi nakwambia ukweli. Eti leo hii bado unapambana mwanamke abaki kwenye maisha yako kwa sababu ya watoto. Hey, mimi nakuhurumia kabisa. Nikwambie tu kweli, nakuhurumia. Yaani mwanamke unapambana abaki eti kwa sababu watoto watakosa baba. Nakuhurumia mno, bado ataondoka. Yaani itafika siku wewe mwenyewe huu kweli utakuingia tu, utasema hapana, hapa nimenyosha mikono. Inaweza ikakusumbua ndoa yako hata zaidi ya miaka 3. Mwanamke anapambanaga tu kuondoka kwako. Si unamlazimisha kubaki, bado atapambana mpaka siku unapokubali tu kukata tamaa. Na siku unakubali kukata tamaa, anakuwa amekuachia maumivu makubwa mno. Kuna vitu mtu akikwambia Unahisi hapana, huyu haelewi maisha. Wakati mwingine tunavumilia kwa sababu ya watoto, lakini mimi nakwambia mwanamke akianza kukufanyia vitimbwi, wala hata usije ukajitesa kwamba unataka ubakie naye umshikilie eti kwa sababu ya watoto, wewe atakuchoma sana. Yaani mwanamke ukimwonyesha wewe ni mnyonge, anakunyonga kabisa, yani hana huruma. Sasa hivi unaonyesha wewe ni mnyonge, unamnyenyekea, mke wangu kwani nilikukosea wapi? Mke wangu nisamehe, mke wangu najua nimekukosea, kwa wale ambao mnajua mliwafanyia makosa, mke wangu hivi na hivi, lakini amechagua kuondoka kwenye maisha yako. Ikifika kipindi moyo wa mwanamke hautaki kubaki, kaka, hawezi kubaki. Hawezi kubaki mwanamke. Mwanamke anaweza akakudanganya kwa nje, lakini moyo wake haudanganyi. Moyo wake haudanganyi. Na ikifika kipindi mwanamke anapambana kuondoka kwenye maisha yako, hataangalia kile unachokifanya, jitihada unazozifanya kumbakiza. Yeye kila siku atakupiga matukio juu ya matukio mpaka utakapokubali ukweli kwamba huyu mwanamke natakiwa nimwachie aende. Na kuhakikishia, kuna vitu mimi huwa nawaambia mara nyingi sana. Naomba niwape story ya kaka mmoja ambaye alijitahidi sana kupambana kumbakiza mwanamke kwenye maisha yake. Na kama ninavyowaambiaga kila siku, huwezi kumbakiza mwanamke ambaye ameamua kuondoka kwenye maisha yako. Huyo kaka anasema yeye kwanza ameokoka. Ameokoka ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu sana. Na alikuwa ameoa, wameishi kwa miaka mingi sana na mke wake. Of course ni kama miaka 19 hivi walikuwa kwenye maisha ya ndoa. Anasema walikuwa wanaishi tu vizuri na mke wake, walikuwa wanaishi vizuri, wanaheshimiana, wanapendana. Na anasema yeye ni mtu mwenye hofu ya Mungu sana. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu hawa huwa wanakuwa wapole sana, watu wenye hofu sana ya Mungu. Huyo kaka anasema ikafika kipindi mke akambadilikia. Mke akaanza kumsumbua. Yule mke kasumbua kasumbua takribani miaka kama miwili hivi. Ndoa haina amani ndani, nyumba ni vurugu, ni vurugu. Yeye alikuwa anapambana mwanamke abaki, alikuwa hataki mwanamke aondoke. Lakini ikafika kipindi mwanamke akaenda mbali zaidi. Huyo baba ameajiri mtu kijana wa kukata majani ya ng'ombe. Mke akaanza kutembea na yule kijana wa kukata majani ya ng'ombe. Katembea naye, katembea naye, mume alivyogundua, mke akaamua kukimbia, kaenda Malawi na huyo mwanaume kwenda kuishi. Anasema dada, nilikuwa nampenda mke wangu, bado nilimfuata huko Malawi. Wanaume, nisikilizeni kwa makini. Nilimfuata Malawi mke wangu kwenda kumbembeleza. Nafika kule Malawi, naona sehemu anayoishi mke wangu haieleweki. Ameniachia na watoto, yeye ameondoka na mwanaume. Nafika kule naona anaishi kwenye kanyumba kanyasi, kanavuja. Namwambia mke wangu, hivi ni maisha gani haya unayoyafuata? Kwa nini unaondoka nyumbani? Kuna shida gani? Rudi nyumbani tulee watoto. Anasema dada, nilimbembeleza sana mke wangu kwa sababu bado nilikuwa nampenda. Kweli alirudi nyumbani, akarudi. Anasema dada, bado mambo yalikuwa hayakai vizuri, mke anaingilia huku anatokea huku, naona kabisa huyu bado kuna shida. Anasema alivyorudi akaanza kutumia hela za mume wake vibaya, akawa anatumia hela vibaya. Ndio ninavyokuambia, wanawake wanatafutaga sababu. Yaani anatafuta tu sababu mpaka uchoke. Kwa hiyo unapofanya hiki unakava hiki, anatafuta kingine cha kukukwaza. Haya, akaanza kutumia pesa ovyo. Mume anamwambia mke wangu, kwa nini unafanya hivi? Hizi pesa tumetafuta wote, usinipangie mimi cha kufanya kwenye pesa, sijui nini. Anasema dada, imeenda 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 imeenda. Kuna mirathi ambayo mimi nilikuwa nampambania. Nampambania, ilikuwa mirathi fulani ilitakiwa apate. Kumbe ameenda huko kwao, akaenda kuipata hiyo mirathi, kaenda kwao huko kajenga nyumba kwa siri pasipo kunishirikisha mimi, na sikuona hata mia yake hiyo ya mirathi, mimi ya kuniambia chochote. Baada ya hapo, kumbe akawa na mwanaume huyo ambaye anaenda naye huko kwenda kufanya naye uzinifu. Anasema ikafika kipindi akamkamata tena na huyo mwanaume. Anasema dada, bado nilikuwa nampenda, yani ilifika kipindi nikawa nafikiria watoto wangu sasa, kwa ajili ya watoto nikamsamehe pia. Nimemkamata mara ya pili, ananisaliti na huyo mtu. Akasema mimi nimeacha hivi na hivi na hivi, maisha yakaendelea. Anasema dada, imefika kipindi naona bado kuna usumbufu, ikabidi nimtumie mtu wa karibu kumpeleleza ajue, je, anaendelea na mahusiano na huyo mtu, maana simu yake ilikuwa ni moto, huwezi kushika simu yake. Anasema dada, kumbe anawasiliana na yule mwanaume bado. Kwa hiyo yule mtu niliyemtuma akawa amepeleleza, akaniambia bwana, mke wako bado anawasiliana na huyo mwanaume. Anasema nikampigia simu, ina maana wewe bado unaendelea kuwasiliana na huyo mwanaume, unataka nini? Mwanamke nakwambia aliapa, akasema haki ya Mungu mme wangu, mimi sitembei na huyo mwanaume. Huyo kaka anasema nilimwambia, Mungu yupi? Mungu yupi? Mungu yupi? Anasema nilimtajia mara tatu. Mwanamke akawa amelegea, akaona aibu.
Kwamba anakuwa mkavu wakati kitu kweli nimefanya. Basi anasema dada, ikafika kipindi ikabidi tu akubali, na alivyokubali akaamua tena kuondoka. Kaondoka kwenda kuishi huko kwenye nyumba yake ambayo aliijenga huko kwa siri pasipo kumshirikisha mume wake. Anasema dada, niliumia sana. Basi mwanamke yule akaondoka, akaenda kuishi kwenye hiyo nyumba ambayo alikuwa ameijenga huko kwao, akaniacha mimi na watoto. Watoto wakawa wanaendelea vizuri, lakini akaanza kumfuata mtoto mmoja wapo shuleni, anaenda kumlisha sumu kuhusu mimi. Mtoto akaanza kuleta jeuri, mara akakataa shule, akaondoka akaenda kwa mama yake. Kwenda kukaa huko ambako yuko mama yake. Anasema amekaa huko, amekaa huko, zikatoka nafasi za jeshi. Yeye kama baba akamwambia, mwanangu, rudi nikupeleke huko jeshini, wewe mbona umeacha shule, rudi. Anasema mtoto alivyorudi akawa amerudi kwa kuchelewa, zile nafasi zimepita. Lakini anasema dada, mimi mtoto wangu alikuwa ananitumia ujumbe wa kunitukana mimi baba yake kwa ajili ya mama yake, ananitukana vibaya mno. Anasema dada, ilifika kipindi moyo wangu ulichafuka. Siku moja mtoto wangu ametoka huko akaja nyumbani kwangu. Kwanza alivyokuwa akija, alikuja kwa mara nyingine nyumbani kwangu, kampa binti wa watu mimba, kakimbia kaenda kwa mama yake. Anasema siku anaporudi, nilipofika tu nikamuona ndani, kutokana na yale maneno aliyokuwa ananitamkia, hasira zilinipanda, nilimwambia ondoka, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Sitaki kukuona kuanzia hapa ninapozungumza, ondoka, rudi huko huko kwa mama yako, kwa sababu wewe una jeuri. Anasema kweli huyo mtoto alinyanyuka, akaondoka, akarudi kwa mama yake. Kwa hiyo anasema dada, nimepitia maumivu makali sana kwenye maisha yangu. Na sasa hivi sasa ndio ameanza kumove on, at least ili aendelee na maisha yake, apate na mwanamke mwingine aoe. Mwanaume, huwezi kumbakiza mwanamke kwenye maisha yako hasa akichagua kuondoka. Huwezi. Fikiria mtu anafunga safari kwenda kumfuata mwanamke huko alikotorokea na mwanaume, akambembeleze arudi nyumbani. Kaenda kumbembeleza, anajaribu kumuelimisha, hivi haya maisha unayoyakimbilia ni maisha gani? Anakimbia na kijana wa kukatia ng'ombe majani, mke wako kabisa uliyemuoa. Anasema nambembeleza, anarudi nyumbani, anafika anaanzisha kipengele kingine. Ndio maana nakwambia kila utakapokuwa unazidi kusolve hayo matatizo ambayo mwanamke anayatengeneza, unajifanya wewe ni bingwa kuyabeba hayo kwa sababu unavumilia kwa sababu ya watoto, ndivyo atakavyokuwa anazidisha uzito wa adhabu kwako. Atatafuta kitu kingine cha kukufanyia, atatafuta kitu kingine, kingine na kingine tena, mpaka siku ambayo wewe akili yako itakukaa sawa kwamba natakiwa kumwacha huyu mwanamke aende. Mimi huwaga napenda kuongea vitu street. Hakunaga, yani maisha ya kusema eti unavumilia kwa sababu ya watoto, sio kwenye karne hii. Hayo mambo watu walikuwa wanavumilia kwenye karne ya nyuma, sio sasa hivi. Sasa hivi mwanamke akianza kupambana kuondoka kwenye maisha yako, mwache aende. Mwache aende kaka yangu, utaumia. Utafanya kila kitu na bado utakuwa useless. Na pia mimi nawaambia tu ukweli, mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu ndio mwanaume anayeweza kutumika sana vibaya na mwanamke. Imagine huyu kaka alikuwa anafanya yote haya kwa sababu ana hofu ya Mungu. Kuna wakati mtu labda anafikiri huyu mwanamke labda ana mapepo, labda shetani anataka kuitikisa ndoa yangu, labda Mungu ananijaribu. No, no, no. Kuna vitu vingine hata usimweke Mungu. Kuna vitu vingine hata shetani anasingiziwa, wala hahusiki na hicho ambacho mwanamke anakifanya. Mwanamke anaamua tu kukubadilikia. Kaka yangu, hakuna shetani anayekuja kumshawishi mke wako aanze kukusaliti. Trust me. Hakuna. Yaani kuna wakati mwanamke anafanya vitu yeye mwenyewe kwa kujisikia, lakini kwa kuwa wewe una imani sana, unaamini kwamba anafanya vitu hivyo kwa sababu kuna pepo limemuingia. No way, hakuna pepo linalomuingia mtu. Hakuna. Mtu anaamua tu kukubadilikia. Imagine huyu kaka, mimi nimepata picha kwamba alikuwa anajaribu kuvumilia pia kwa sababu alikuwa na imani. Alikuwa anaamini labda kuna pepo limemuingia mke wangu, labda nipambane mke wangu abaki. Akaondoka. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe usije ukajidanganya kwenye maisha yako kwamba kila kitu kiko kiroho. Kingine vitu vingine viko kimwili. Mtu anaamua yeye mwenyewe kukufanyia vitu fulani. Anaamua yeye mwenyewe kwa akili zake timamu, hajarogwa, hajapitiwa na shetani, wala hakuna chochote, wala sio kwamba Mungu anakujaribu wewe. Ila Mungu anakuonyesha kwamba huyo mwanamke uliye naye sio sahihi kwenye maisha yako. Wakati mwingine unatafsiri vitu tofauti. Unatafsiri vitu tofauti sana. Kwamba Mungu aweke jaribu la mke wako kwanza kuisaliti ndoa na kukuumiza wewe, useme Mungu ndo ameamua kukujaribu aone msimamo wako. No way. Utateseka bure. Lakini mtu anajua the way, kitu anachokifanya anajua. Anajua mipango yake iko 1, 2, 3.
Ukisolve hiki, anaongeza ugumu kwenye hiki. Ukasolve hiki, analeta kingine, kingine na kingine, mpaka siku utakaposema mama aisee, nakuachia tu uende kwa amani. Na hapo unakuwa umechelewa, umeshaumizwa vya kutosha. Wanaume, huwezi kubadilisha moyo wa mwanamke ambaye ametaka kuondoka kwenye maisha yako. Hiyo weka kwenye akili yako. Wewe ujifanye ndio mwamba sana, unataka kuvumilia kwa sababu ya watoto wako, sijui nini, utajua mwenyewe. Lakini mimi nimeshakwambia ukweli. Utakuja kukubali ukweli ukiwa umechelewa sana sana, na utatamani kama ungekubaliki mapema kwamba huyu mwanamke ni mwache aende. Mimi naambiaga mara nyingi sana, kuna maswali hata ungezunguka, jibu ni hili moja. Kwa hiyo chaguzi ni yako. Wewe endelea kuvutana vutana naye mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini ataondoka kaka. Yaani ataondoka, amini usiamini. Yaani itafika tu siku wewe mwenyewe utasema, mama hapana, nikuache tu uende na maisha yako. Ataondoka tu. Mwanamke akiwa amekukataa moyoni mwake, ataondoka. Hata ungemtuliza kwa miaka mitatu minne, bado ataondoka. Kila utakapokuwa unatatua tatizo, anatafuta tatizo jipya. Unapotatua hii changamoto, analeta changamoto mpya, tena anaongeza uzito kwenye changamoto mpya ijayo. Sasa utachagua wewe uendelee kumng'ang'ania kwa sababu ya watoto au ukubali tu kumwacha aende. Lakini mimi nakwambia kaka, maisha ya sasa hivi usivumilie kuumizwa na mwanamke kwa sababu ya watoto. Hawa watoto ni wa kwenu nyote wawili. Mimi nashindaga kuelewa wanaume wa sasa hivi, sijui mmekuwa na shida gani. Na hiyo ndio inayosababisha wengi mnaumizwa, mnakuwa wadhaifu mno kwenye baadhi ya vitu. Nikizungumza hivi mtu unaweza ukakasirika, kwa nini unasema ni udhaifu? Mimi nakwambia ni udhaifu kwa sababu mnakaa kwenye magereza, mnakaa kwenye moto, mnaumizwa na hao wanawake mlionao na kujitoa mwezi. Huwezi kutoka kwa huyo mwanamke kwa sababu tu watoto, nitafanyeje? Unajua mtu anaweza kakuona una akili, lakini kuna wakati tunafanya kwa ajili ya watoto. Mtoto mwenyewe ambaye kesho anakuja kukugeuka, akae upande wa mama, aanze kukutukana wewe matusi ya nguoni. Ndio akili zako zitakuja kukukaa sawa. Kwa sababu mimi kila siku nimekuwa nikiwaambia wanaume, tokeni kwenye huo utumwa. Sijui mna shida gani? Mahusiano ya mama na mtoto ni makubwa kuliko unavyofikiria. Mahusiano ya wewe baba na mtoto yako wakati mtoto yuko mdogo, akikua akapewa sumu na mama yake, atakugeuka wewe baba yake mzazi. Kuna baba alishawahi kushikiwa bastola na watoto wake mwenyewe, wanataka kumfyatua, akamfukuza kwenye nyumba ambayo yeye mwenyewe ameijenga, wakabaki na mamao. Wanaume, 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 roho ulionayo wewe sio alionayo mtoto wako. Jichanganye useme mimi mtoto wangu ndio ndugu yangu, sijui nini na nini. Siku anakuja kukutimlia mbali kwenye nyumba uliojenga mwenyewe ili wabaki wao na mama yao, akili zako zitakukaa sawa. Trust me. Nawaambia ukweli kabisa wanaume. Watu wanapambana jamani. Usifikiri hao wanaokubali kuachilia wao hawana upendo na watoto wao. Sijui nyinyi wanaume mnaovumilia mnaonaga hao wanaokimbia sijui ni wadhaifu. No. No, kuna vitu acha tu viende kwenye maisha yako. Acha viende kama vinavyoendaga. Sasa imagine huyu kaka alibaki na watoto akawalea yeye mwenyewe. Lakini mama alikuwa anamfuata shuleni mtoto kumlisha sumu na alimgeuka baba yake. Anakwambia mtoto ananitumia message ya matusi, matusi ya nguoni. Yule baba ameshindwa hata kutamka mtoto wake alikuwa anamtamkia nini, lakini inaonekana ni matusi makubwa ambayo mtoto alikuwa anamtamkia baba kwa ajili ya mama. Wanaume, mimi nawaambia shauri zenu. Nyinyi kaeni, huyu dada ametumwa na shetani kuja kuteketeza familia za watu, sijui nini na nini. Familia gani ambayo wewe inakuumiza moyo wako? Familia ambayo itakupa kisukari, familia ambayo itakupa pressure, familia ambayo watoto kesho watakugeuka wewe baba. Shauri yako, endelea kupambania. Endelea kupambania. Lakini mimi naamini kuna vitu mnavisikia, kuvikubali tu kwenu ndio shida. Yaani kukubali tu ukweli kwamba kuna vitu kwenye maisha acha vitokee. Kaka, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza watoto wako kulelewa bila wewe. Wewe sio wa kwanza kuachiwa watoto. Wewe sio wa kwanza kulea watoto wako bila mama. Kama ameamua kukuachia baki nao, kama ameamua kuondoka nao mwache aende nao. Amani ya moyo sometimes ni kitu cha muhimu sana. Sijui ni nani aliyewaaminisha nyinyi wanaume kwamba nyinyi furaha sio kitu cha muhimu. Kwa nini nyinyi wanaume mnakubali kudestroy furaha zenu kwa ajili ya watoto? Mimi nashindwa kuelewa shida iko wapi. Sasa hivi unakuta umekaa, unajua wanawake ni watu ambao tuna mihemko ya ajabu sana. Sasa hivi utamsikia mtu anasema kwamba mimi nimeamua kuvunja ndoa yangu kwa sababu mwanaume hanipi furaha.
Yaani unashindwa ni kitu gani mtu unaongea? Yaani unasemeje kwamba umevunja ndoa kwa sababu mwanaume hakupi furaha? Mwanamke, yaani wewe leo hii hata ukaamua kukaa peke yako hapo, ukaamua kukaa peke yako bila mwanaume, huwezi kujipatia furaha kwa 100%. Hiyo inajulikana. Huwezi kujipatia furaha kwa 100%. Kuna vitu tu na wewe lazima, kuna siku utaamka una huzuni, kuna siku utalia, kuna siku utacheka. Yaani maisha ndivyo yalivyo. Unaweza kuexperience chochote hata ukikaa mwenyewe. Sasa unategemeaje mwanaume anayekuoa akupe wewe furaha kwa 100%? Unawazeje kwanza kitu ambacho hata wewe huwezi kujipa kwa 100%? Unategemeaje mwenzako, mtu mwingine akupe wewe kwa 100%? Ikifika kipindi kama wewe unategemea kuolewa ili uende ukapate furaha, tafadhali usiolewe, kaa mwenyewe. Yaani kaa mwenyewe, wala hata usitafute mtu wa kuwa naye. Kama umetarget kwamba huyo mtu anayekuja kwenye maisha yako anatakiwa kukupa furaha kwa 100%, kaa mwenyewe tafadhali sana, hutoweza. Hutoweza. Sijui ni kwa nini nyinyi wanaume mnahisi nyinyi sio muhimu kwenu kuwa na furaha. Kwa sababu wanawake ndio watu ambao utasikia anavunja ndoa kwa sababu ya furaha. Mimi mwanaume niliye naye hanipi furaha. Nyinyi wanaume, jamii inajaribu kuwaambia nyinyi mnatakiwa mjitoe. Mjitoe kwa ajili ya furaha za watu wengine. Mimi nakwambia huo ni ujinga. Hata wewe ni binadamu, una haki ya kuexperience furaha hapa duniani. Una haki na wewe ya kufurahia maisha. Yaani wewe uteketeze furaha yako kwa ajili ya watoto. Ujiteketeze wewe ndani kwa ajili ya watoto. Wakati mwanamke wewe usipompa furaha anakimbia. Yaani unashangaa hivi mwanamke unasemeje unavunja ndoa kwa sababu mwanaume hakupi furaha? Furaha inaanzia ndani kwako, ndani yako wewe mwenyewe. Kama wewe huna furaha, hata mwanaume angekufanyia nini hutofurahi. Kitu ambacho hata wewe huwezi kujipatia kwa 100%, usitegemee kama mwenzako atakupa kwa 100%. Kwenye maisha tuta experience kila kitu. Na kila mtu ana haki ya kuexperience kila kitu. Kaka yangu, si umekaa hapo sasa hivi unasema mimi natakiwa nijitoe, nipambane kwa ajili ya watoto wangu. Wewe ni mjinga. Yaani hata sikufichi, wewe ni mjinga ambaye una sacrifice furaha yako kwa ajili ya watoto. Mbona mke wako hafanyi hivyo kaka? Hebu amkeni huko kwenye usingizi. Wanaume tokeni huko. Tokeni huko, mnapotea. Wewe unakaa unatoa sadaka furaha yako kwa ajili ya watoto. Mbona mwanamke hafanyi hivyo? Hawa watoto ni wa kwako peke yako. Kumbuka, mwanamke ndo aliyewabeba kwenye tumbo lake miezi 9 hao watoto, akaumwa na uchungu anapojifungua. Ameamua kusambaratisha kila kitu pasipo kujali future ya watoto. Wewe leo hii unakaa, kuna vitu tunafanya kwa ajili ya watoto, kuna vitu. Shauri zenu, endeleeni kukaa hapo hapo, mimi nawaangalia tu. Aliyewaaminisha nyinyi mnatakiwa kujitoa sadaka, kusacrifice furaha zenu kwa ajili ya watu wengine, sijui ni nani. Hapa duniani nyinyi hamjaja kuteseka tu, na nyinyi mnatakiwa mfurahie maisha, na nyinyi angalau muone furaha ya kuwepo hapa duniani. Ikifika kipindi mtu uliye naye anaanza kukusumbua, mwache aende. Mbona wao wanakimbia kwa sababu hamwapi furaha? Wewe ni nani ambaye hutaki kumwacha huyo mwanamke kwa sababu anakunyima furaha? Tena afadhali ingekuwa anakunyima tu furaha, anakuumiza kwa kukufanyia mambo mbalimbali, kukupiga matukio. Mwanaume mzima umekaa unasamea usaliti mara 3 mara 4 kwa sababu ya watoto. Jinga kabisa huo. Yaani mimi natamani sijui wanaume ningewaambia nini. Mwanaume mzima umekaa unasamea usaliti mara 3, mara 2 tu yenyewe, mara 2 mwanamke amekusaliti bado unasamehe. Wewe ni mjinga. Siwezi hata nikakuficha. Eti kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto. Yaani siku unayokuja kukubali kwamba mimi ni mjinga ni kipindi watoto wako wamekugeuka. Wewe ndio utakuja kunielewa mimi. Yaani utakuja kunielewa mimi vizuri sana. Na wahurumia sana wanaume. Kwa nini mnakaa kwenye mazingira ya namna hii? Mahali ulipo unaona kabisa huhitajiki, huthaminiwi, huheshimiki. Hapana, msiwe mnasema ni udhaifu. Unajua watu tunafanya hivi kwa sababu ya watoto, na wewe unaona una akili. Unaona wewe unafikiria kuliko wanaume wengine. No, haiko hivyo. Wewe umechagua mwenyewe kuwa mjinga. Kwa sababu hicho unachokipambania, mnakipambania kwa pamoja na mwenzako. Unapambana, mwenzako anapambana kuharibu kile unachokitengeneza. Na wewe bado umekaa, mimi napambana kwa ajili ya watoto. Msiwe mnasema hivi, unajua haya maisha ukiwa una... Tunachoka. Tunachoka sana kwa kweli. Wanaume, mimi sijui hata niwasaidieje. Ila mimi kila siku najaribu kuandalia vitu vya kuwafungua macho.
Tokeni huko. Maumivu yenu yako ndani, hakuna anayewasikiliza. Hakuna anayejali kuhusu nyinyi. Kila siku nawaambia. Hata jamii yenyewe tu unaona haijali kuhusu nyinyi. Na hata kama ikasikia mtu anapaza sauti kuhusu wanaume, wanasema huyu anajipendekeza kwa wanaume. Yaani nyinyi wanaume mlishaonekana nyinyi hamwezi kuumizwa kwa chochote. Nyinyi inaonekana mna mioyo ya chuma. Nyinyi mnaonekana sio binadamu kama sisi. Nyinyi inaonekana ni watu wa kuwatendea wenzenu tu. Nyinyi hamwezi kutendewa. Hiyo jamii haijui bwana. Wewe utajua mwenyewe, ukae hapo uteketee useme unapambania watoto, hiyo haijulikani. Siku watu wanavyokuja watasema mwanaume hapa pangekuwa hapana amani angeondoka. Alikaa kwa sababu alikuwa anapata amani. Swala la wewe kutokupata amani unajua mwenyewe na akili yako. Umekaa hapo kila siku, mimi siwezi kuiacha hii ndoa, mimi kwa sababu ya watoto wangu. Unajua ukishakuwa mtu mzima, ninachoka kabisa. Unajua ukishakuwa mtu mzima, unajua unakuwa na mawazo tofauti, kwa sababu tukifanya hivi tutavunja familia ngapi? Kwa hiyo una uhakika kwamba familia zote zinakuwa kama familia zako? Mke wa mwingine naye anakuwa ni sawa na mke wako. Mke wako anaamua tu kukuchezesha, anaamua tu kukukomoa. Lakini wanawake wazuri wapo. Kama unavyoona wanaume wabaya wanatajwa na wanaume wazuri wapo. Kila kitu kinakuwaga vice versa kinapotajwa. Wewe tu umechagua kukaa hapo uendelee kuumia kaka, umia. Si unaona wewe ni mwanaume unaonyesha unapambana? Ni nani aliyekuaminisha wewe unatakiwa furaha yako itoweke kwa ajili ya watoto? Tena watoto ambao kesho akikua wanakuja kukugeuka wewe. Mngekuwa mnajua nyinyi, mimi nawasikitikia sana. Nawasikitikia mno. Mngelijua jinsi mama alivyo na nguvu kwa watoto wake, I say, mngekubali tu ukweli mapema. Sometime kuna vitu watu mnakuja kugundua ukiwa umechelewa sana. Kuna watu wananitafutaga wanajilaumu kwamba ningejua mimi kipindi kile kile ningekimbia. Mara nyingi watu hawataki kusikia ukweli, lakini mimi huwa nasimama kuongea ukweli. Acheni kuvumilia wanawake wanaowavuruga. Kaka, huwezi kumtuliza mwanamke ambaye amechagua kuondoka kwenye maisha yako. La sivyo ni wewe umeamua tu kujitoa kafara uteseke na huyo mwanamke. Umeamua huyo mwanamke akuumize mpaka uingie kaburini. Wewe kaburi lako liko karibu sana, utakufa, utamwacha huyo mwanamke. Utawacha na hao watoto ambao wakisha kuzika washakusahau muda mrefu sana. Una uhakika hao unaowapambania kesho watakuja kujitoa kwako? Una uhakika kaka? Mimi nawaangalia tu. The way mnaona mimi ninavyowaambia kama sina akili, kama mimi sifikirii maisha. Tunawaambia vitu ambavyo tuna experience watu vikiwalipa mambo fulani. Wababa wameshajitoa sana, wameshavumilia sana, wameshasomesha watoto wao sana, wameshafanya kila kitu sana, na bado walikuja kugeuka na watoto wao. Mtu umepambana, umejenga nyumba yako, mke wako ni mkorofi, mnavyogombana na mke wako, watoto wanakutimua wewe kwenye nyumba yako. Mitoto ambayo ulikuwa unailea kwa gharama zote, unasema hawa ndio ndugu zangu, kesho wanakutimua, wanabaki na mama yao. Sawa, ila mimi nakwambia tu ukweli, huwezi kumbakiza mwanamke aliyechagua kuondoka kwenye maisha yako. Utajizungusha miaka miwili, miaka mitatu, miaka, utamwachia tu. Trust me, itafika tu kipindi utasema hapana, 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 enough is enough. Na hapo unaposema hivyo, maumivu yatakuwa ni makali sana ambayo yamebaki kwenye moyo wako. Wewe utakuwa umebadilika kuwa kitu kingine kabisa. Kwa sababu kadri unavyojitahidi kumbadilisha mtu, unavyopambana kumbadilisha mtu, huyo mtu anaweza akaishia kukubadilisha wewe, ukawa mwanaume mwingine tofauti kabisa. Mwe mnamaki sana kauli zangu. Wanaume wengi wazuri walibadilishwa na wanawake kwa matendo waliotendewa. Kwa hiyo na wewe kaa hapo, huyo mwanamke aendelee kukutendea hayo anayokutendea, ili ije uwe mwanaume mbaya, uwe mwanaume wa story, uwe mwanaume unayetajwa vibaya. Kaka zangu, shauri yenu, shauri yenu, kaeni kwenye hizo ndoa, pambaneni kuwabakiza hao wanawake, pambaneni kwa ajili ya watoto wenu, watoto wenu ambao kesho watakuja kuwageuka, kuwafukuza kwenye hizo nyumba, wabaki na mama zao. Yaani hiyo siku linapokukuta hilo, maneno yangu yatakurudia kwenye akili yako. Lakini nakushauri kama unaweza kujitoa sasa hivi, jitoe. Yaani huyo mwanamke ambaye sasa hivi anakusumbua kuondoka kwenye maisha yako, mwache aende, mwache aende, tena hata usiwaze mara mbili mbili. Kaka, watoto mmezaa wote wawili. Kitu kilichowafanya mpate hao watoto ni matunda ya upendo wenu. Hiyo ni zawadi ambayo mliipata kwa ajili ya nyinyi kupendana. Kwa hiyo kama upendo haupo, huwezi kubaki kwa sababu ya matunda yaliyopo. Yaani hayo matunda yasiwe sababu ya wewe kubaki mahali unapoteseka. Wewe ukiamua kuteseka, teseka tu, umechagua. Lakini hiki kizazi cha sasa hivi, Hiki cha sasa hivi hiki mngekimbia tu haraka ndugu zangu, mtateseka, mtapoteza kila kitu. Mwisho wa siku mtoto uliyempambania anakuja kukutukana matusi ya nguoni. Yaani hapo ndo akili sasa zinarudi kwamba ningejua. Unakuwa ulishachelewa, muda umepoteza kila kitu. Kaka zangu, kwaherini, mimi ujumbe wangu ndio huo. Chagueni wenyewe kwenye maisha yenu, mbivu au mbichi. Uzuri chaguo unalolifanya kesho litakuja kukupa jibu sahihi ambayo ilitakiwa uliamue. Yaani si unanielewa? Yaani ukifanya chaguo fulani, kesho hilo chaguo litakuja kukupa majibu ambayo ilitakiwa uamue kipindi kile au kipindi hiki. Kwa hiyo utakuja kugundua wakati umechelewa sana kwamba ningelijua ningefanyaga hivi. Kwa hiyo kabla hujafika kwenye ninge, tafadhali sana fanya kitu ambacho hakitokupa majuto mbeleni. Utaumia sana siku utakapokuja kugundua kwamba vile vitu ulivyokuwa unavipambania hata vyenyewe tu haviwezi kuwa vyako. Shauri yako.